Ya Pasaka pamoja na suti zetu hizi. Haya, tuko katika habari za kimataifa. Chama cha soka cha Ivory Coast kimemtangaza kocha zamani wa timu ya taifa ya Ubelgiji Marc Wilmots kuwa kocha mpya wa timu ya taifa ya nchi hiyo kuchukua nafasi ya Michel Dussuyer aliyejiuzuru. Wilmots alifundisha timu ya Ubelgiji kipindi cha miaka 4 na aliongoza kwenye michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2014 huko nchini Brazil, lakini alifukuzwa kazi mwaka jana baada ya kutolewa kwenye hatua ya robo fainali ya kwenye michuano ya Ulaya na Wales. Kocha huyo amesaini kandarasi ya miaka 2 kuinoa timu hiyo ya Ivory Coast maarufu kwa jina la Elephant, na kibarua chake kikubwa ni kuipeleka kwenye kombe la dunia la 2018 zitakazofanyika nchini Russia, ambapo hivi sasa wanaongoza kwenye kundi lao la kufuzu kwa fainali hizo la kombe la dunia, ambapo wapo kwenye kundi moja na timu za taifa za Gabon, Morocco na Mali. Kocha huyu mpya hatokaa kwenye benchi la timu hiyo kwenye michezo yake miwili ya kirafiki dhidi ya Russia utakaochezwa siku ya Ijumaa na dhidi ya Senegal utakaochezwa siku ya Jumatatu baadaye, siku tatu baadaye nchini Ufaransa, ambapo kocha wa muda Ibrahim Kamara ataiongoza timu hiyo. Na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ujerumani Lukas Podolski atakuwa nahodha wa timu ya taifa ya Ujerumani kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya England utakaochezwa siku ya Jumatano mjini Dortmund. Podolski aliyechezea timu ya Galatasaray ya Uturuki kwa sasa alistaafu kuichezea timu ya taifa ya Ujerumani tangu mwaka jana 2016, lakini ameitwa kwenye mchezo huo kwa ajili ya kumwaga rasmi. Kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani Joachim Low amempamba na kumwagia sifa kemkem Podolski na kusema haitakuwa rahisi kuziba nafasi yake kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa ya Ujerumani. Katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya England, Ujerumani itawakosa Mesut Ozil, Julian Draxler, Mario Götze na Manuel Neuer ambao ni majeruhi, kama ilivyo kwa mlinzi wa Manchester United Phil Jones ambaye naye ameumia kwenye mazoezi na atakosa mchezo wa kirafiki dhidi ya Ujerumani. England itakuwa na washambuliaji watatu kwa ajili ya mpambano huo dhidi ya Ujerumani ambao ni Jamie Vardy, Marcus Rashford na mkongwe Jermain Defoe. Na hadi hapo nifikia tamati katika habari za michezo. Vipi, unachokuuliza?
Hapana.